Kazi nzuri iliyofanyika imetegemea mapato, na kwa kuwa kipindi chote kadri tulivyokuwa tunajadili tumeona kazi nzuri kila mwaka wa fedha makusanyo yanaongezeka na hela zinaenda kwenye miradi ya maendeleo. Nitumie mwaka wa fedha huu 2024/2025 kuipongeza serikali kwa kuweka rekodi mpya kupitia mamlaka ya mapato TRA kwa kuvuka ukusanyaji malengo ya ukusanyaji wa mapato miezi 6 mfululizo, haijapata kutokea tangu mamlaka hii ianzishwe miaka 28 iliyopita. Mpaka Disemba imekusanya trilioni 16.528 kutokana na lengo la trilioni 15.778, asilimia 104. Lakini kana kwamba haitoshi, imevunja rekodi pia ya kukusanya mwezi Disemba trilioni 3.5. Kwa hiyo naipongeza sana TRA chini ya kamishna mpya Yusuf Mwenda na wasaidizi wake wote.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa
Mheshimiwa Dr.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimuongezee kwamba DP World nayo imechangia sana.
Charles Kimei, taarifa.
Watu waliibeza, lakini kwenye maongezeko haya ya mapato katika nusu mwaka huu DP World nayo ipongezwe.
Asante Dr. Kimei. Mheshimiwa Subira Mgalu.
Nashukuru nimepokea hiyo taarifa na nilikuwa naelekea huko kwamba kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uvumilivu, kwa ubunifu, kwa sababu mchakato wa mkataba wa bandari ulileta maneno mengi. Na mimi nakumbuka nilipokuwa kwenye mkutano wa hadhara Mambali Bukene, nilisema ipo siku Mheshimiwa Rais ataheshimiwa na ataweka rekodi katika masuala ya makusanyo ya mapato. Kwa hiyo nakushukuruni, na kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ushauri wangu ni mmoja katika hili, kwa sababu tunatamani makusanyo ya mapato yaendelee kuongezeka zaidi. Niombe serikali iendelee kuimarisha mamlaka ya mapato ya TRA. Nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutoa kibali cha ajira ya watumishi wapya 1500, na hii ni mara ya pili kutoa kibali cha ajira watumishi wengi. Lakini naomba serikali kupitia Wizara ya Fedha, pamoja kwamba imetoa pesa nyingi zaidi ya bilioni 400 kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato, na iomba serikali iangalie mipaka yetu ambayo ile yenye biashara nyingi, mfano Namanga, mfano Tunduma, inunue zile skana kwa ajili ya kuongeza ukusanyaji wa mapato hususani ushuru wa forodha. Kwenye swala zima la masuala ya bandari, niombe serikali pia ijielekeze kwenye bandari zingine, mfano bandari ya Bagamoyo. Tuna uwezo wa kuchangia makusanyo kwa kiwango kikubwa endapo serikali itatuwezesha, kwa mfano kuongeza eneo la uwekezaji mizigo, lakini kuwezesha wafanyabiashara wadogo wadogo wale wanaokopeshwa na halmashauri zetu kuweza na wao kupitisha mizigo na kukadiriwa. Lakini kana kwamba haitoshi, pia naomba kwenye bandari ya Bagamoyo, licha ya kwamba inaingiza mafuta tu, lakini ina uwezo wa kuingiza bidhaa zingine, mfano bidhaa za vifaa vya umeme kutoka Zanzibar. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nina imani kwa kuwekeza zaidi kwenye makusanyo haya, kwenye uwezeshaji mamlaka ya mapato na taasisi zingine zinazokusanya mapato, nchi yetu inakwenda kujitegemea. La mwisho, pamoja na mambo mazuri waliofanya kwenye ukusanyaji mapato, kwenye kupeleka haya mapato kwenye miradi ya maendeleo, nataka niseme jamani, mwenye macho haambiwi tazama. Kazi nzuri imefanyika saiti, miradi ya kimkakati, bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa reli ya kisasa, lakini na miradi mingine, daraja la Busisi. Lakini sisi UWT Taifa lazima niitaje, chini ya Mama Mary Chatanda tumeona miradi 1265. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa kazi ya kufanya, kwa sababu kama isingekuwa kazi yake nzuri tusingefanya ziara katika maeneo mbalimbali. Naipongeza serikali na kuitakia kila laheri. Namshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa namna alivyowezesha kamati yetu, lakini kwa namna alivyoiwezesha serikali mijadala mbalimbali bungeni ambayo imewezesha kuja na sheria za fedha na hatimaye tumeona kazi nzuri. Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi na kila laheri kwa serikali yetu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu. Mheshimiwa Veda.